Zetu za Simba na Yanga ni sehemu ya wawakilishi, ukimweka Azam ukamwona pamoja na Singida Black Stars. Hawa wawakilishi bila kujali wanacheza klabu bingwa, huyu anacheza CAF Confederation, unawaona wakitoboa hizi raundi zinazofuata.
Ya, kwa asilimia kubwa, kwanza kabisa kwa Simba nawapa asilimia 95. Maana ukija ukaangalia timu wanaocheza nayo Nsingizini, wamepata matokeo mazuri wakiwa away, na bahati nzuri ujue wamecheza soka ambalo unaona kabisa Simba kuna kitu wanakihitaji.
Nsingizini Hotspur away. Wanakitaji.
Kwa maana hiyo ujue unapopata matokeo mazuri away yanakufanya hata mechi ya nyumbani kuja kurahisisha matokeo ya kwenda kwenye group stage.
Ndio.
Ukija kaangalia Azam, bahati nzuri na kwenyewe wamecheza na KMKM wamepata matokeo ya 2-2.
Kapata matokeo 2-2.
Ukiangalia mwalimu wao, mwalimu Ibenge ana profile kubwa, hataki aishie hapa. Nadhani anaweza akawa ndio mwalimu wa kwanza kuipeleka Azam kwenye group stage. Kwa maana hiyo mechi ya marudiano sidhani kama Azam wanaweza wakafanya mistake.
Ndio.
Kwa maana hiyo na wenyewe nawapa asilimia 95. Ukija kaangalia Singida na Frembeu wamepata draw ya 1-1.
Singida.
Ni mistake tu ndogo ilitokea golikipa ambapo Frembeu wakawa wamesawazisha, lakini kutokana na wachezaji waliokuwa nao akina Aucho akina Chama, nadhani hizi timu tatu naweza nikazipa asilimia 95. Yanga Afrika nawapa asilimia 70, lakini itakuwa ni mechi ya jasho na damu. Inatakiwa wakimbie mara 15. Kama mpinzani wao anakimbia mara 5, wao wanatakiwa wakimbie mara 15, ndio wanaweza wakavuka hiki kizingiti.
Kilomita 5. Kwa hii miaka ya hivi karibuni Simba ameonekana kuteseka sana mbele ya mtani wake Yanga kwa aina ya usajili waliofanya na mwalimu aliyenaye kwa sasa. Kwa ufupi, kikosi walichonacho Simba Sports Club, unaona ni kikosi cha ushindani kwa msimu huu kwa michuano ya ndani yote pamoja na hata hii kimataifa, unaona Simba wana kikosi cha ushindani?
Simba ukija kaangalia sasa hivi ujue watu nadhani wanaweza wakawa wanaibeza hata ile mechi waliopoteza na Yanga, nadhani kama zile nafasi walizozipata wangezitumia kuwa magoli, ile mechi kwa Yanga ilikuwa imeshakuwa ngumu. Na kadi ukiwaangalia Simba wanavyokwenda, Simba nadhani wanaweza wakarudisha ubora wao ambao tuliokuwa tumeshauzoea.
Kwa msimu huu.
Maanake ukija kaangalia sajili walizozifanya ni sajili za kimkakati. Ujue kuna wachezaji wameondoka, lakini wachezaji walioingia pale unaona kabisa wameenda kuziba nafasi.
Ndio.
Kuna mchezaji kama Shabalala, Simba wamemchukua mchezaji Mligo.
Ndio. Ndio.
Mligo ukija kaangalia kwa kiasi kikubwa, si kwamba amefikia uwezo wa Shabalala, lakini unaona kabisa anaelekea kuziba nafasi ya Shabalala moja kwa moja.
Ndio.
Ukiangalia pale katikati kuna mchezaji kama Nangu,
Ndio. Toka JKT huko.
wamemchukua huyu Msauzi.
Ndio.
Ukija ukaangalia, yani unaona kabisa yani Simba wamefanya usajili wa kimkakati ambao yani unaenda kuwalipa kwa msimu unaokuja kuanzia ndani mpaka kimataifa.
Nje. Na umemzungumzia hapa captain aliyekuwa Simba Sports Club Shabalala. Piga huwa garagaza, nafasi yake ulikuwa umtoi pale klabuni Simba. Labda aumwe, labda awe na udhuru wa kibinadamu, lakini katika ubora wake, katika utimamu wa mwili na akili, Shabalala umtoi. Ameenda Yanga ni kama mchezaji ambaye anaanzia sana kwenye mbao ndefu. Unaamini kwa kikosi cha Yanga Shabalala hawezi kufua dafu na kupata namba, ama pengine alikutana tu na upepo mbaya na Shabalala unamuona anastahili kuanza ndani ya kikosi cha kwanza cha Young Africa?
Kwangu mimi naweza nikasema Shabalala ni swala la muda. Shabalala ni swala la muda, na uhakika Boka hawezi akacheza mechi zote yani.
Ndio.
Nadhani siku muda ukifika Shabalala akianza kupata nafasi anaweza akachukua nafasi ya moja kwa moja ikawa jumla.
Ndio ikawa jumla.
Maana bahati nzuri je, Shabalala kwanza nimpongeze, ni mchezaji ambaye ametunza kipaji chake kwa takribani karibia miaka 10 na mpaka sasa hivi bado yuko kwenye ubora. Sasa nadhani kinachotokea kwa sasa hivi ni swala la muda tu.
Ikifika muda Zimbwe anarudi kwenye ubora wake.
Muda ukishafika na uhakika kabisa Shabalala atarudi kwenye ubora wake na atachukua nafasi ya Yanga Afrika pale.
Maana yake sio jambo labda la mara ya kwanza. Kuna wakati alikuwa Simba pale pale na alipoteza namba mbele ya Asante Kwasi, lakini akarejea tena kwenye ubora wake upya.
Ndio maana nasema ni kwa Shabalala, bahati nzuri ni mchezaji mwenye experience na ni mchezaji ambaye anajitunza. Ndio maana na bahati nzuri je amekwenda kwenye timu kwenye hiyo position ilikuwa na mtu. Sasa na yeye kwa sasa hivi na uhakika yani, atataka kuongeza yani kiwango chake ili mwalimu na haya mabadiliko ya mabenchi ya ufundi atataka yani kumshawishi mwalimu aliyepo kwamba anastahili kuanza. Ndio maana nazungumza kwa Shabalala, nadhani ni swala la muda tu, na atakapoanza kupata nafasi mimi sitashangaa na uhakika yani ataisaidia Yanga Afrika.
Ndio itakuwa imeisha. Umecheza na wachezaji wengi kwenye mpira wetu wa Tanzania. Yupo mchezaji ambaye ni Alphonse Modest. Yeye ametumikia klabu ya Simba akiwa mlinzi wa kushoto. Tumepokea ripoti sio nzuri sana kwa watu wa mpira, ametutoka. Ulibahatika kucheza naye timu moja ama wakati anacheza pengine mlicheza wote hata kama ni timu tofauti, na unamzungumzieje Alphonse Modest?
Kwanza unajua ni pigo moja kubwa sana. Unajua bahati nzuri Modest nimeanza kumjua toka akiwa Pamba.
TP Lindanda.
TP Lindanda. Modest ni mchezaji aliyokuwa mchezaji bora, mchezaji mahiri. Kwa sasa hivi naweza nikazungumza kwa kizazi hiki wasinielewe. Lakini uwezo aliokuwa nao Alphonse Modest, yani mchukue Shabalala, mchukue Mligo, mchukue Boka, wachukue hao wachezaji watatu ndio Alphonse Modest mmoja.
Alphonse Modest. Wote watatu ndio Alphonse Modest mmoja. Alikuwa mtu hatari sana.
Lakini kwa kizazi hiki ukikielezea, ujue kwa kuwa miaka ile tulikuwa gizani,
Wanaweza wakakuelewa.
hawawezi wakakuelewa wani.
Ila nyie mliojionea ndio ushuhuda mnaotoa.
Ila mimi niliyomshuhudia Modest, yani alikuwa ni mchezaji bora, mchezaji mahiri. Mpaka anakuja Simba, mimi niko Yanga, tumekutana kwenye mechi 98. Nakumbuka sisi Yanga Afrika ndio tunaingia nane bora Afrika.
Ndio.
Viongozi bahati nzuri ujue viongozi kwa kipindi kile walikuwa wanachukua sana ushauri kutoka kwa wachezaji. Sisi wachezaji yani tuliwashauri yani, maana tumeingia nane bora Afrika, tukawashauri tukawaambia, hapa tunaomba mtuletee Modest, Alphonse Modest, tunaomba mtuletee Monja Liseki, na akipatikana Shaban Ramazani, nadhani timu yetu inaweza ikawa na balance ikatimia na ikawa na balance nzuri kabisa.
Ndio. Jiwe. Katimia vizuri.
Bahati nzuri viongozi walitusikiliza, wakawaleta wachezaji wote.
Wote mle wataka.
Na Modest nikawa nimebahatika kucheza naye, na mara ya kwanza kucheza naye Modest tukiwa timu moja ilikuwa ni national team 96. Tukiwa wote national team tulienda Sudan kwenye mashindano ya challenge. Kwa kweli Modest alikuwa ni kifaa, alikuwa ni mchezaji haswa yani.
Yaani pigo kweli kweli.
Yaani ni pigo, lakini yote kwa yote tumwombee Mwenyezi Mungu apate mapumziko mema huko aliko.
Bana, sisi mkongwe legend Bakari Malima Jembe Ulaya, tunashukuru kwa muda wako leo. Waliotusikiliza, waliotufuatilia wameenjoy sana na jinsi ambavyo wamekufahamu, wasiokujua, watoto wa juzi, watoto 2000 wamekufahamu, na hata wale wakongwe umewakumbusha mbali kweli kweli.
Nashukuru sana, nashukuru kwa sasa hivi, karibuni sana. Mimi kama nilivyoelezea, sasa hivi na kituo changu cha kukuza vipaji. Kwa maana hiyo, kwa kijana yoyote mwenye kipaji basi tunaweza tukatafutana, akaingia kwenye kituo changu.
Utaratibu koje?
Utaratibu akionana na mimi, kuna fomu tunatoa, ukishatoa hiyo fomu anajaza, moja anabaki nayo, moja tunabaki nayo sisi, anajiunga na mazoezi, basi tunakuwa tunaendelea naye na taratibu nyingine yani ni za kawaida tu za kujiunga yani.
Ndio. Sasa labda ukitaja mawasiliano ili mtu aweze kukupata, ambayo unahisi hayo ndio yako active muda wote, ukitaja taratibu na hata ukirudia namba hizo mara mbili sio mbaya.
Kwa utaratibu wa kunipata zaidi tuwasiliane kwenye simu. Namba yangu ni 0783 24 77 24, 0783 24 77 24. Ukinipata naweza nikakupa taratibu za kujiunga na kituo changu na kumleta kijana ambapo yani tunaweza tukawa naye ili kukiendeleza kipaji chake.
Utaratibu mzima.
Ujue mpira sasa hivi bahati nzuri ni ajira, sio burudani tena.
Kabisa. Kituo kiko wapi?
Kituo kwa sasa hivi kilikuwa Magomeni, kwa sasa hivi Tuko nacho huku Mbezi Makabe, sehemu moja wanaita kwa Mzungu.
Ndio. Bana, huyo ni mkongwe legend kabisa, mchezaji huyo wa zamani, mafanikio makubwa, Bakari Malima Jembe Ulaya. Kwa hiyo mzazi mlezi, kama una mtoto wako ana kipaji, mawasiliano ndo hayo, wasiliana sasa na Jembe Ulaya ili mtoto wako aje kuwa kama walivyokuwa wao. Mpira sasa hivi ni kazi, ni fursa, ni ajira na sio tena mpira wa ridhaa.